Mimi nimefunza kutoka 2008 ndipo nilipoanzisha ile shule. Basi nikaendelea, nikapata wenzangu wakanisaidia, alafu nikaja nikastaafu.
Naomba unieleze ulipomaliza shule training TTC, ulianza kufundisha shule gani, alafu ukaenda shule ipi mpaka ukakuja ukastaafu, ndio tukaingia kwenye maneno ya Baraka.
Okay, nilifunza. Huyo mwanzilishi wa hii shule alikuwa ni kijana mmoja ambaye anaitwa Baraka.
Kwa hivyo ikaitwa Baraka. Ikaitwa Baraka Voroni.
Ikaitwa kwa jina lake.
Kwa hivyo ni kwamba wewe uliweza kushikilia pale kama mwalimu mkuu. Najua kuanzisha mradi kama ule inachukua gharama nyingi na wakati wako mwingi.
Sana.
Hebu niambie, uliweza kumanage vipi shule ambayo serikali haijaitambua, hakuna madarasa, hakuna madawati, ulimanage namna gani?
Okay, ile shule ilipoanza kwanza ilikuwa ni ECD.
Unaweza tueleza tu ni changamoto zipi ambazo wewe hutazisahau ambazo ulipata katika mradi huu kufikia sasa?
Changamoto ambazo nilikuwa nazo, la kwanza ilikuwa ni wazazi kuwaelimisha umuhimu wa hiyo shule ili waichangie kikamilifu, kwa sababu ilikuwa si rahisi mzazi kutoa pesa za kujenga shule. Walikuwa wanajua shule zajengwa ni serikali. Sasa tulipoileta hiyo, ilikuwa lazima tuwaeleze waelewe kwamba hiyo shule ni yetu sisi kibinafsi na kwamba serikali itatusaidia lakini haitatujengea. Kwa hivyo wakaelewa na hapo.
Sawa. Neno moja tu kwa watazamaji, kwa sababu tunajua habari hizi zitawafikia. Unawaambia nini wewe kama mzalendo uliyeshiriki katika kuendeleza shule hii?
Nataka kuwaomba wazazi wa Mwakirunge location kwamba waungane pamoja na waweze kuendeleza miradi kama hiyo ya shule na miradi mingine kama vile ya maji na bidii katika maisha yao.